Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu waandishi wa habari, karibuni katika ofisi zetu hapa BAKWATA makao makuu. Tuna taarifa hii ambayo tunataka ifike kwa umma. Baraza la Ulama BAKWATA leo tarehe 14 mwezi wa 7 2026 limekutana katika kikao cha dharura chini ya Kaimu Mufti Sheikh Ali Khamis Ngeruko ambaye pia ni naibu kadhi mkuu wa Tanzania. Katika kikao hiko, Baraza la Ulama limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na mienendo yao inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza. Mashehe hao waliosimamishwa ni kama hivi ifuatavyo. Moja, Sheikh Walid Alhad Kawambwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mbili, Sheikh Isa Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Tatu, Sheikh Hassan Kiburwa, Sheikh wa mkoa wa Kigoma. Utekelezaji wa mabadiliko haya unaanza mara moja leo hii tarehe 14 mwezi wa 7 2026. Aidha, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar Zuberi Mbwana amewakaimisha masheikh wafuatao kushika nyadhifa hizo kama ifuatavyo. Sheikh Abbas Ramadhani Abbas, mjumbe wa Baraza la Masheikh mkoa wa Dar es Salaam, amekaimishwa kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Mbili, Sheikh Isa Ramadhan Simba, Sheikh wa wilaya ya Singida mjini, kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Singida. Tatu, Sheikh Uwais Mohamed Kiumbe, mwenyekiti wa halmashauri ya mkoa wa Kigoma, kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Kigoma. Aidha, tunaelekeza ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Mimi Sheikh Hassan Saidi Chizenga, katibu wa Baraza la Ulama.